Tifa Media.
Everywhere.
Tukiwa bado katika idara ya akiolojia na turathi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunaendelea kupata maelezo juu ya utafiti na historia ya kuingia kwa wageni nchini Tanzania. Utawala wa Wareno haukuivuruga Tanzania pekee, bali pia na mataifa mengine kama vile Msumbiji, Angola na mengineyo.
Si kwamba Msumbiji waliwakubali. Kuna miji pia Msumbiji ambayo ilididimia kwa sababu za Mreno, kama tunavyoona Tanzania. Hata Sofala yenyewe haikufanya vizuri wakati Mreno alipoingia pale, hata kidogo. Hizo rekodi zipo. Lakini ukuaji wa miji hii, kwa mfano, tofauti na wenzetu kule Msumbiji, hapa kwenye pwani ya Tanzania tunakuja kumkataa Mreno sana sana, yani nguvu ya kumkataa inakuwa ni kubwa, kwa sababu tayari kulikuwa na kundi la wafanyabiashara ambao walikuwa wanafaidika sana na ile biashara na hawakutaka kuiachia kiurahisi, tofauti na kule, kwa sababu unapoangalia makazi haya kwenye pwani ya Afrika Mashariki ya kipindi hicho cha pili, karne ya 9, ya 10, 11 mpaka nafika Mreno, yamejengeka sana kwenye pwani yetu hii ya Tanzania kuliko kule Msumbiji. Na ni kwa sababu ambazo tumezielezea, hizi pepo ambazo zilileta wafanyabiashara wengi sana huku kwetu ukilinganisha na kule kwao Msumbiji. Kwa maana hiyo basi, uwepo wa kundi kubwa la wafanyabiashara, lakini pia wenyeji. Sasa hapo ndio tunaanza kutengeneza watu wanaitwa Waswahili. Baadaye wanajitengeneza sema hapana, hatuwezi tukaachia biashara hii kirahisi. Wanaleta msukumo mkubwa sana wa kupigana na huyu Mreno kwa miaka na miaka. Kule wenzetu hilo kundi halikuwa kubwa sana na hakukuwa na hizo centers nyingi kama za huku kwetu upande wa Tanzania. Kwa hiyo eneo kubwa pengine ilikuwa ni hilo Sofala. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa mfano kwa huyu Mreno kulikamata mara moja na kutumia vifaa vyake kuwaweka chini, lakini sio kwamba eti walikubali kirahisi.
Baada ya kushamiri kwa biashara ya utumwa huko Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali, wenyeji wa pwani ya Afrika Mashariki walikubali? Na je, biashara hiyo ilikuwa rasmi? Dr. Biginagwa.
Swala la watumwa ni, wazungu wanasema nini Kiswahili chake? Complex. Yani lina mambo mengi sana, eh? Lina mambo mengi sana. Japo kwamba ni kitu ambacho hakikubaliki, lakini swala la utumwa ni taasisi pia. Na tusizanie kwamba utumwa tumeletewa kutoka nje. Tuna ushahidi wa kutosha kabisa kwamba utumwa hata ndani ya Afrika ulikuwepo. Ulikuwepo miaka mingi tu hata kabla ya utumwa ambao tunauongelea kutoka nje. Kwa maana hiyo sasa, swala ni kwamba ni namna gani ulikuwa ukifanyika. Kuna baadhi ya makabila tunayafahamu bara huko ndani, ambapo watu fulani walikuwa wanawajibika kufanya kazi kwa mtu fulani. Waovu wa jamii fulani walikuwa wanalazimika kufanywa watumwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo utumwa ulikuwepo na ni kama taasisi ambayo imekuwa na watafiti wameshaandika kwa kirefu sana na kwa mifano mingi sana. Sasa hili ambalo tunaliona linatokea kipindi hiki cha awali kabisa, na lenyewe linaweza likaja katika sura hizo, kwamba hawa waliokuwa wakiuzwa ni wakina nani? Je, walikuwa wanakubali au utaratibu ulikuwa uko vipi? Vyanzo vyetu haviingii sana kutueleza masuala hayo, eh? Isipokuwa tuna taarifa za watembezi hao wa mwanzo zinazoeleza kwa mfano habari za watoto au vijana kudanganywa na wageni wakipewa kama matunda vile. Wanapokwenda pale wanakamatwa, wanawekwa kwenye vyombo vya usafiri, wanapelekwa nje. Miaka na miaka. Hizo taarifa zipo. Waliotembelea huku au watembezi wa mwanzo waliona vitu vya namna hiyo. Lakini pia pengine wakosefu kwenye jamii wanatengwa, ambao ndio ilikuwa hasa chanzo cha watumwa hata kabla ya huu utumwa tunaoongelea wa wazungu wa Waarabu, kwamba wanatengwa, pengine hao na wenyewe ndio waliokuwa wakiuzwa kutoka maeneo haya ya kwetu kipindi hiki cha mwanzo.
Lakini hii haizuii pia kwamba kulikuwa na ukamataji wa lazima, kwa sababu kipindi hiki wakati Uislamu unakuwa, maeneo haya ya Iraki yanaanza kujipambanua kiuchumi, kuna mapigano, yale mapigano mnaita ya nini yale jihad. Wanahitajika maaskari wakwenda kufanya mapambano hayo. Kipindi hiki cha kujijenga kiuchumi, hii migodi ya chumvi. Kwa hiyo ni wazi kwamba hao watumwa waliokuwa wanahitajika ni wa aina fulani, walioshiba, vijana wenye nguvu. Kwa hiyo hapo kulikuwa hakuna habari ya majadiliano kwamba naomba huyu au twende tukaibe watoto. Kwa hiyo ilikuwa pengine ni mbinu zozote zile zinatumika kuwapata vijana hawa wakaingia kwenye jeshi kule wakapigane, vijana hawa wapelekwe kule wakafanya kazi kwenye migodi ya kutengeneza chumvi, lakini pia kuchimba hii mifereji. Unakumbuka hii Suez Canal. Hizi Suez Canal ni watu wamechimba, si ndio? Nguvu kazi ilikuwa inatoka huku. Kwa maana hiyo sioni kama kulikuwa na uhiari, labda uhiari katika kudanganywa, lakini mahitaji ya sekta hizi ambazo nimezitaja, sioni kama kulikuwa kuna hiari zaidi ya kulazimishwa, kukamatwa na kupelekwa kule. Sasa watumwa wapo aina nyingi. Watoto wengine ndio wanapelekwa, wanakuwa ni domestic, watumishi wa ndani. Labda hao walikuwa wanapatikana katika utaratibu mwingine, lakini hawa waliohitajika kufanya kazi za uzalishaji, kazi za ulinzi, nadhani walikuwa wanakamatwa kwa nguvu. Sasa ama iwe ni kwa kukubaliana na viongozi wa maeneo waliokuwa wanaishi kwenye jamii hiyo, ama si kwa makubaliano, lakini mimi naliona kwamba liko katika utaratibu kwamba mbinu zozote tu zilitumika katika kutengeneza mazingira ya upatikanaji wa watumwa.
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Je, kutokana na mwingiliano huo wa wenyeji na wageni nchini Tanzania, kuna faida yoyote ile tuliyoipata au kurithi katika masuala ya kiuchumi, jamii, utamaduni na mengineyo ambayo tunaweza kujivunia?
Hii kidogo ni mada ambayo na yenyewe ni ndefu au tata, kwa sababu inategemeana kwamba mtafiti anayaona vipi haya masuala. Mwingine atataka kuona historia hii kama ni ya kuumiza tu, na akasema hakuna, walituacha vibaya sana, hakuna faida yote tuliyoipata, hakuna, hakuna, hakuna. Mwingine atataka kuweka mzani ulingane, kusema kwamba kulikuwa na mabaya, kulikuwa na mazuri pia, na mimi ningesimama hapo. Au mwingine angetaka kuona ni mazuri. Kwa hiyo inategemea na mtazamo, lakini kama ni manufaa nadhani yapo pia na mabaya yapo, na katika manufaa au mabaya yapo ya moja kwa moja na ambayo sio ya moja kwa moja. Tunapoongelea leo hii habari ya Uswahili, ni hivi karibuni tu ile neno limeharibiwa, lakini ni kitu cha kujivunia kwamba ni tamaduni ambayo imetokana na mwingiliano wa makundi fulani ya watu. Utamaduni huu ndio uliopelekea hawa watu wa mwambao leo hii wanaitwa Waswahili. Sitaki kuingia kwenye mvutano mkubwa sana wa kusema Mswahili ni nani, maana wapo ambao wanasema wanavutia huko, lakini itabaki kuwa hivyo kwamba mwingiliano huu baina ya wenyeji na wageni ndio umepelekea hiki kitu ambacho leo tunaita kwamba ni Uswahili. Sasa Uswahili iwe ni lugha, Uswahili uwe ni matendo kwa maana ya tabia, ukarimu na kadhalika na kadhalika, ni historia yetu, ni utamaduni wetu huu, si ndio? Lakini pia mwingiliano huu unaimarisha au uliimarisha baadhi ya utaalamu, ulituletea utaalamu na kuimarisha pia hata baadhi ya teknolojia. Si kwamba hatukuwa na teknolojia yetu, lakini ilichagizwa pia kukua. Kwa mfano, moja ya vitu ambavyo tunapiga tujiulize, eneo kama Kilwa Kisiwani pale, watu walikaa pale Zanzibar, watu walikaa pale miaka na miaka, Hata miaka 30,000 tangu kipindi cha zana za mawe za muhula wa mwisho, maeneo haya ya watu walikuwa wakiishi. Na tunapofanya uchimbuzi wetu tunaona viashiria vya makazi, lakini si makazi haya ya majumba makubwa ya matumbawe kama tunayaona leo hii. Tunaanza kuyaona karne ya 9 ya 10. Kwa hiyo ni wazi kwamba haya yalijitokeza, sio tu, hatusemi kwamba yaliletwa tu hii teknolojia na watu kutoka, lakini huu mwingiliano sasa, kwa sababu mwenyeji ndio aliyemwambia mgeni, bwana, matumbawe yanapatikana hapa. Na isitoshe maeneo mengi mwenyeji ndio aliyeyajenga yale, kwa sababu alifanywa kuwa mtumwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo teknolojia na uvumbuzi wa namna hiyo ni bora tukawa tunauona katika asilimia 50-50. Mambo yapo ni mengi sana kama nilivyosema, habari ya lugha, teknolojia za namna hiyo, lakini pia hata teknolojia za vyombo vya baharini. Waafrika tulikuwa na vya kwetu, lakini tunaanza kujifunza pia kutoka kwa wenzetu. Ngalawa hii ni ya kwetu huku, na haipatikani popote pale. Lakini unaona kwamba mwingiliano wowote, unajua ni kama leo hii huu mwingiliano wa biashara tuliokuwa nao, ndio tukachukua model kama ya Kariakoo pale Dar es Salaam hii. Kuna wageni kutoka bara Hindi, kuna Wachina, lakini pia kuna wenyeji. Kuna Wamanyema humo ndani, kuna Wabena kutoka Iringa. Tunaona mji unakuwa leo hii Dar es Salaam. Maana yake kuna vitu ambavyo Manyema ameviona mwenzake Muhindi anafanyaje, au mwenzake kutoka Uarabuni anafanyaje, na anavifanya. Kwa ni mwingiliano. Hizi historia zinaendelea kutengenezeka hivi hivi. Ile hii Kariakoo tunayoiona ni kama ndivyo pengine ilivyokuwa hivyo hivyo kama ilivyokuwa Kilwa leo ambao sasa ni magofu. Kwa hiyo mimi ningeweka katika utaratibu huo, yapo mengi sana ambayo ni ya kujivunia kutoka kwenye maingiliano hayo, lakini pia kujifunza. Hata hiyo tu kufahamu kwamba kumbe kuna uthamani wa bidhaa hizi na hizi na hizi na hizi. Tofauti na kwamba sawa hatukuwa na matumizi navyo, lakini wala hatukujua pengine matumizi yake, lakini mwingiliano huu unakuja kwa kumbe pembe za ndovu ni bidhaa, kumbe mikoko ni bidhaa, kumbe dhahabu ni bidhaa, na kadhalika na kadhalika. Sasa hapo usiniulize kwamba kipi kilikuwa kina thamani kubwa zaidi ya kingine, na kama wanavyosema watu wengine kwamba walituletea vya thamani ya chini, wao wakachukua vya thamani ya juu. Mimi nasema hapana, hapana. Uthamani wa kitu unategemea mambo mengi. Uthamani wa kitu kubwa zaidi unategemeana na namna tamaduni yako imetengeneza thamani juu ya kile kitu. Kwa mfano, wewe unavaa cheni ya dhahabu, mimi navaa shanga za grasi hapa ya shanga. Nani anayekwambia kwamba zote hapa ni za kuonyesha kuonyesha kama ni hadhi? Nani anayekwambia kwamba hiyo dhahabu ni nzuri, yani ina thamani kuliko hii shanga niliyovaa mimi? Na vyote lengo ni kufanyaje? Ni kuonyesha mapambo fulani. Kwa hiyo tamaduni ndizo zinatakiwa ziseme nini ni kizuri zaidi ya nini, lakini sio kwamba leo hii tuanze kuwaongelea babu zetu kwamba yani tunachukua uthamani wa kitu cha leo hii ndio tunakifikiria miaka 2000 iliyopita. Sio sahihi. Hizi shanga kwa mfano, hata kabla ya ujio wa hizi shanga kutoka nje ya nchi, Waafrika walikuwa na shanga zao, walikuwa wanatengeneza kwa kutumia hizi nini makonokono. Tunazipata kwenye tafiti zetu, kwenye uchimbuzi, na tunazipata kwenye matabaka ya chini zaidi kabla ya ujio hizi shanga za wenzetu kutoka nje. Na Waafrika walikuwa na shughuli nazo, na hizo shughuli nazo hazijawahi kubadilika mpaka leo. Sasa uthamani wa shanga kwa Mwafrika ni tofauti kama watu wanavyofikiria na hasa watu kutoka nje. Shanga hizi zinatumika kwenye kuongea na mizimu. Kwa mfano tuchukulie hilo tu.
Inatumika kwenye kutoa ishara fulani fulani. Sasa dhahabu, huwezi ukasema kwamba tutumie dhahabu kuongea na mizimu, na wakati utamaduni zetu tunajua kwamba shanga ndio zinazoongea na mizimu.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Usikose kusubscribe, kukomenti na kulike.
Tifa Media.
Everywhere.